Mwenzetu Ramadhani Mvungi amepata nafasi ya kutembelea moja ya hifadhi yenye faru, na hapa anatuambia namna ambavyo juhudi za serikali zilipofikia, na anatupitisha kwa wahifadhi watuambie namna gani ambavyo faru wa nchi yetu tunaendelea kuwalinda. Karibu sana Ramadhani Mvungi.
Sio jambo rahisi sana kumsogelea mnyamapori kama huyu faru ambaye anaishi katika mazingira yake ya asili, lakini kwa bahati nzuri wahifadhi hapo wananiambia, Mvungi, usio na wasiwasi, wanyama hawa hawajawahi kuonja jaribio lolote lile la ujangili, kwa hivyo ni rafiki kwa binadamu. Kwa hiyo mnyama ni mnyama, lakini huu ndio umaalum wa eneo hili la hifadhi ya taifa Mkomazi, ambapo mnyama faru anaweza kusogelewa kwa karibu zaidi. Ni kati ya maeneo machache nchini ambapo wanyama watano wakubwa maarufu Big Five wanapatikana. Wakati wimbi la uwindaji haramu wa faru lilipokuwa limeshika kasi katika kipindi cha mwaka 1960 kuelekea mwaka 1990, juhudi za Tanzania kudhibiti vitendo hivyo zilionekana, ambapo kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi, faru aliingizwa nchini kutoka mataifa mengine na hivyo kuanza kuzaliana na kuboresha idadi yao. Ni mafanikio ambayo yameambatana na changamoto, lakini mkuu wa hifadhi ya taifa Mkomazi, Emmanuel Moirana, anasema dhamira iliyopo katika kuwahifadhi faru imewezesha kufanikisha suluhu kwa baadhi ya changamoto na kuchochea ongezeko lao.
Kwa mfano, kwenye ujangili tunajitahidi kutumia teknolojia mbalimbali zinazotusaidia kuongeza usalama, lakini kwenye uharibifu wa mazingira tunatoa elimu na kushirikisha jamii. Kwa mfano, tuna programs za Rafiki wa Faru ambazo ndani ya miaka 3 tumeweza kuingiza walimu zaidi ya 465 na wanafunzi 2510 kuja hifadhini kupata elimu ya uhifadhi, lakini vile vile kufahamu umuhimu wa kuhifadhi haya maeneo na wanyama wakiwepo faru weusi. Imekuwa ni program muhimu sana. Lakini kwenye upungufu wa resources kimsingi tumekuwa tukifanya kazi na donors mbalimbali. Kwa hiyo tumeongeza ufanisi wa kufanya kazi na wadau mbalimbali kwa maana ya mashirika mbalimbali yanayotoa misaada ili atusaidie mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wa AWF, kuna watu wa WWF, kuna watu wa Giora, wa Xantus Funds kutoka Hungary. Wamekuwa wakitoa msaada mbalimbali ambao unasaidia kuzitatua changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo. Kama vile uchimbaji wa maji kwa ajili ya wanyama faru na wanyama wengine, ununuzi wa teknolojia, lakini vile vile na kutoa elimu kwa askari na watumishi wote wa hifadhi juu ya uhifadhi wa wanyama hawa. Kwa hiyo tunajenga uwezo kupitia wadau hawa.
Ulinzi kwa kutumia teknolojia za aina mbalimbali zikiwemo zile za kuwafunga vifaa maalum vya kufuatilia mienendo yao, matibabu pamoja na kulinda maeneo ya malisho ni kati ya mambo yanayozingatiwa kikamilifu katika uhifadhi wa faru ndani ya Mkomazi.
Kazi kubwa ninayoifanya kama msimamizi wa hii miradi ya Faru Hifadhi ya Taifa Mkomazi ni kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanakuwa salama. Na katika kutekeleza jukumu hilo, mimi nashirikiana na askari wangu katika kufanya doria mbalimbali. Doria tunazofanya ni doria za anga, doria za miguu na doria za magari katika maeneo ya kimkakati. Na doria za anga zimekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu doria ya anga inafanyika kwa muda mfupi na inafanya coverage kubwa. Na shirika limekuwa likituwezesha ndege katika kutekeleza doria hizo. Kadhalika, tunafanya jukumu lingine la kimanagement za kibiolojia. Tuna askari maalum ambao tunawaita rhino trackers. Hawa ni askari ambao wanafuatilia faru kila siku. Na katika kuwafuatilia huwa wanatupa mienendo yao ya kiafya, lakini pia wanaangalia maeneo yanayozunguka faru wao kama ni salama au la. Na katika kutekeleza majukumu hayo ya kimanagement ya kibiolojia, huwa haturuhusu wanyama wakubwa wanaokula nyama kama simba, chui au fisi katika maeneo haya ya uzalishaji wa faru, kwani wanyama hao ni hatari sana kwa ndama wa faru. Lakini vile vile mradi unashirikiana na kitengo cha tiba na afya za wanyama katika ukamataji wa wanyama hao wakubwa wanaokula nyama na kuwaondoa nje ya eneo la uzalishaji. Licha ya hilo, Kama askari wa ufuatiliaji ataona faru ana hali mbaya ya kiafya, huwa wanatoa taarifa kwangu, lakini pia mimi naziwasilisha kwa mkuu wa kitengo cha tiba za afya na wanyama kwa ajili ya ufuatiliaji wa karibu.
Lakini miongoni mwa faru weusi ambao tunawahudumia pia yupo faru kisima ambaye ni faru jike ndama ambaye ni yatima. Tulimrescue kutoka porini baada ya mama yake kufariki akiwa mdogo sana, na tulimchukua toka utotoni na tukamlea. Tulimlea kama mtoto, haikuwa kazi rahisi, lakini kwa Mkomazi tunajivunia kuweza kumfikisha faru huyu hapo alipo. Faru huyu alihudumiwa matibabu, chakula na wakati mwingine tulikuwa tunalazimika kumpa supplement kwa ajili ya kuimarisha afya yake.
Asubuhi ninapoamka mimi lazima nijue hali yake kwamba inaendaje, na nikishajua kwamba hali yake inaendaje, lazima nirudishe majibu kwa kiongozi kwamba faru huyu ni mzima, hana shida ya aina yoyote. Mimi nafurahia sana kuhifadhi na kutrack faru kwa sababu kwanza mimi nafurahia sana kwa sababu kizazi chetu ambapo kilikuwa kingi hakijui faru, lakini sasa hivi kizazi chetu kinashajua faru hapa hapa Mkomazi. Mimi mwenyewe nilikuwa sijamfahamu faru, hapa hapa Mkomazi nimemfahamia. Kwa hiyo nafurahia sana kumhifadhi faru na kumwangalia kwa umakini zaidi.
Moja kati ya jambo la kuvutia na kuacha alama ya kudumu ni vile ambavyo faru hupewa majina hapa, na mimi Mvungi nimechagua faru mmojawapo kuweza kupewa jina langu.
Kama hifadhi tumeweza kubuni zao jipya la utalii tunaita rhino naming. Ni aina ya utalii ambapo faru tulionao tunawapa majina na mtalii wa ndani anachangia milioni 5 fedha za Tanzania, na watalii wa nje wanachangia dola za Kimarekani 5,000 kwa kumpa mnyama huyu jina. Sasa fedha hizi ni muhimu kwa sababu zinaenda kwenye kuboresha uhifadhi wa faru, na pia kwa kufanya hivyo jamii inaweza kupata uelewa mkubwa juu ya umuhimu wa kuwa na wanyama hawa, umuhimu wa kuhifadhi wanyama hawa, lakini vile vile inasaidia jamii inayotuzunguka wajue kwamba kumbe ukiwa na wanyama hawa idadi yao inapozidi kuongezeka basi ni chanzo cha mapato ambayo mwisho wa siku yanachangia uhifadhi pamoja na maboresho ya miundombinu mbalimbali katika jamii zinazotuzunguka.
Yes, uhifadhi wa faru actually kwa hapa Mkomazi umekuwa ukifanyika kwa muda kidogo, na watu wengi hawana sababu ya kwenda kutafuta kifaru mbali. Hapa unakuja unalipia, unaenda, wana gari yao wanakupeleka, unaona. Na isitoshe ni faru ambaye ni jamii pekee iliyobaki ambaye iko kwenye mazingira yake ya asili. Watanzania wengi nafikiri sasa hivi tungeamka tutembee zaidi huku kuliko kuna maeneo mazuri. Sio pia Mkomazi pia ni hifadhi nzuri kipindi cha masika kwenye hifadhi zingine. Mkomazi ukija mwezi wa 4 ambazo hifadhi zingine zinakuwa hazina wageni wengi, Mkomazi huwa bado inakuwa ni ukame, kwa hiyo inakuwa ni eneo nzuri la kuona wanyama.
Ya, ni kweli faru weusi ni wakali, na kwa uhakika kwa Tanzania tunafahamu kwamba faru wako hifadhi ya taifa Serengeti, faru wako mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, faru wapo pori la akiba Ikorongo na hapa Mkomazi. Ila kwa hifadhi ya taifa Mkomazi ni hifadhi pekee ambayo unaweza ukamwona faru, tunasema ni zero distance, yani umbali wa mita 0 au wa sentimita 0 kama mnavyowaona hawa. Kwa wageni wa ndani ya nchi tunawakaribisha sana kama mnataka kupata kumwona faru kwa ukaribu kabisa, kufanya selfie na mnyama mkali aitwaye faru, tunawakaribisha sana Mkomazi. Ni eneo pekee ambalo mnaweza mkamwona faru kwa ukaribu ukilinganisha na maeneo mengine.